Kimsingi kwanza nimefurahi sana kuwepo katika Girls Round Table Season 9 kwa mwaka huu 2024. Ni muhimu sana kwa wasichana kuwa na vitu vya namna hii kwa sababu kwanza vinatoa fursa ya wasichana kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa wenzao. Lakini leo kama unaona mgeni rasmi ambaye katibu tawala wa wilaya hii ya Ilala amezungumza mambo mengi, na kwa muonekano wake huwezi kuona experience aliyoizungumza kwamba ingeweza kumtokea mtu wa namna yake. Kwa hiyo ametupa motivation kwa wasichana na kwa vijana kwa ujumla. Kwa hiyo tunapokutana mnaweza kufanya exchange mbalimbali za idea, mawazo, fikra na kuweza kujengeana uzoefu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana waanzilishi, dada yangu Zauja na timu nzima ya Girls Round Table. Najua kuandaa event ya namna hii sio mtu mmoja, ni timu nzima. Niwashukuru sana, na ni season 9, ina maana imeanza 1 mpaka 9. Kwa hiyo kila zinavyoenda mbele tunaona inaendelea kuboresheka kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wasichana wakisikia vitu vya namna hiyo wajitokeze, wasione kuchangia kiwango kidogo. Kwa mfano mchango ulikuwa ni mdogo sana, lakini madini unayopokea huwezi kupata sehemu yoyote. Kwa hiyo wasione, manake kitu chochote kinachokuwa bora huwezi kukipata kirahisi. Ni lazima ukitolee jasho uweze kukipata. Kwa hiyo wasichana watumie fursa hizi kujiunga katika conversation kama hizi za pamoja ili waweze kujijengea uwezo. Lakini kubwa zaidi mimi niwaombe wasichana na vijana kwa ujumla. Mara nyingi tumekuwa tukiongea sana, wathubutu wachukue hatua. Maana mnaweza mkawa mnaongea mkapeana madini, lakini mtu kama achukue hatua matokeo hayawezi kutokea. Lazima ufanye initiative ya kuchukua hatua na kuendea jambo lenyewe husika.
Okay. Maneno mawili au matatu ya busara. Maneno mawili au matatu tukisema kuzungumzia round table, kwanza kabisa ni wapongeze waandaaji wa shughuli hii kwa kuweza kuwakusanya wasichana na kuweza kuwapa mafunzo mbalimbali. Lakini kikubwa kizuri ambacho kimefanyika hapa, tunasema experience ni mwalimu mzuri kuliko hata notes.
sana
Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika hapa, kwa kuna viongozi ambao wametoa experience ya maisha yao, ambako wametoka mpaka wamefikia hapa. Na kubwa ambalo katika experience hiyo ambayo tumejifunza kwamba mafanikio ya mwanadamu au ya binti yoyote yanategemea na yeye mwenyewe. Safari ya maisha hakuna mtu ambaye ataenda kumtembelea, lazima aifikie hatua zozote ambazo zimepangwa na Mwenyezi Mungu ili aweze kuzifikia, ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo neno la busara la kumwambia mdada, mafanikio yote yana hatua na hatua hizo ni lazima azipite yeye mwenyewe kwa kujituma, nidhamu na kumtanguliza Mungu mbele.
Asante.
Kila leo linahusiana wanawake pamoja na wasichana, nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza kikiwemo nidhamu, maana katika kila kitu ambacho unakifanya lazima uwe na nidhamu. Na kitu cha pili nimejifunza kutokukata tamaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.